Kali.
O kong'o mamadho ni kech.
Nikikupea glasi mbili natakana kuwa umelewa.
Kasemiyi glas ariyo onego bed ni isemer.
Nikikupea glasi ya tatu macho itapotea.
Kamiyi mar adek to koro wang'i onego bed ni lil koro.
Bado hujalewa.
Pok imer.
Unataka ya tatu.
Mar adek.
Nataka niachilie ya tatu.
Adwa weyo mar adek no.
Tuko tayari kuipokea ya tatu.
Be waikore mar kawo?
God. Laiti viwango mpeo vingeitikia leo, imeleta performance mbaya lakini sawa.
Gikwa ma walandogo gieki okelo chandruok to onge wach.
Kunywa, kunywa pole pole, usikunywa kama mimi nitakunyonga. Kunywa kama mimi nitakunyonga. Mzee Disha, leo unatoka huku na watu wanne. Walifikiria uko peke yako. Tayari nimekupea mtu wa kwanza Anania. Nimekuongeza mtu wa pili Yupafa. Tunataka kuingia kwa mtu wa tatu.
Wadwa donjo kuom ng'at mar adek.
Ambia watu wawili niko tayari. Waambie niko tayari.
Kodgi ni aikora.
Waambie niko tayari.
Kodgi ni aikora.
Mtu wa nne anapatikana kwa kitabu cha Matendo.
Ng'at mar ang'wen.
Hamutaki tumalize.
Ok udwa ni watieki.
Chairman, tuendelee.
Chairman, wadhi mbele.
Mtu wa tatu sivyo?
Ng'at mar adek.
Mtu wa tatu tunamuita Barnaba.
O Barnabas.
Barnaba.
Barnaba.
Huyu Barnaba anapatikana kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26.
Barnabas. Tich Joote 11 26.
Wacha nisome pale.
Wasom kanyo.
Oh my God. Sons, ningekuwa na vijana wazuri wangekuwa nimewapea mistari kitambo, wangekuwa nasoma nikitengeneza.
Dabedo gi yowuoyi to damiyogi muma ni mondo gisomna piyo piyo mondo watiek.
Wacha tuone chenye Mungu anasema.
We wane gima Nyasaye nyalo wacho.
Alipo Bwana, alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo, alipo Baba, alipo Baba, alipo Baba, alipo Baba,
Alipo Bwana
alipo Bwana.
yote.
Oh, alipo Baba. Matendo ya Mitume 11:26.
Tich Joote 11 26.
Hii upepo iko na shida gani? Mungu, nataka kufanya nini kupitia upepo huu? Hata alipokwisha kumuona
To kane gisetieko nene,
akamleta Antiokia.
nokele Antiokia.
Ikawa kwa kumleta, okay, ikawa kwa muda wa mwaka mzima
To e kinde mar higa achielno,
wakakusanyika pamoja
ne gichokore kamoro achiel
na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
gi kanisa ka gipuonjo joma ng'eny.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
To jopuonj manoluong Jokristo ka e Antiokia,
Mara ya kwanza sana Wakristo waliitwa pale Antiokia.
mokwongo ne giluongo Jokristo Antiokia kacha.
Nataka niongee kitu hapa.
Adwa wacho gimoro ka.
Mungu anasema hata kama uko na uwezo, hata kama uko na roho wake, anahitaji mtu wa tatu, anaitwa Barnaba.
Nyasaye wacho, ka in gi nyalo, kata in gi roho mare, adwaro ng'at mar adek, iluonge ni Barnabas.
Barnaba huyu alikuwa mmoja wa wanafunzi.
Barnabas ne achiel kuom jopuonjre Yesu.
Biblia inasema
Muma wacho niya,
wakati Paulo alibadilika,
kane Paulo olokore,
kuna mtu ambaye aliongea kwa niaba yake.
nitie ng'ama nowuoyo e wiye, e loye.
Kuna mambo ambayo hauwezi jitetea.
Nitie weche ma ok inyal wacho kendi.
Wakati wamesema wewe ndio unaroga hiyo boma,
Seche ma giwacho ni ne iro dalano, onge kaka inyalo lokori kendi idwaro ng'ama nyalo dokni.
hakuna vile unaweza jitetea. Unahitaji mtetezi. Jina lake ni Barnaba.
Ng'ano iluongo ni Barnabas.
Barnaba is a connector.
Barnabas en ng'ama riwo.
Anakuunganisha na watu.
En oriwi gi ji.
Usipokutana mtu akuunganisha na watu, Hauwezi fika mahali.
Kok iromo gi ng'ama nyalo Ok inyal chopo kamoro.
Hata mimi nimefika penye nimefika kwa sababu niko na mtu aliniunganisha.
Kata an be achopo kama achopo ni nikech nitie ng'ama noriwa.
Barnabas is a spokesman. He speaks on your behalf.
Barnabas en ng'ama ochung'. Owuoyo e loyi.
Alikuwa ni mtu wa kuongea kwa niaba yako.
En ng'ama wuoyo e loyi.
Wakristo walikuwa wamekataa Paulo, wakasema huyu ni muuaji, wakasema huyu hajaokoka, wakasema huyu hatuwezi mkaribisha.
Ji nodagi Paulo. Ne giwacho mani ng'a janek. Gikoni ng'ani pok owar. Ng'ano ok wanyal rwake.
Lakini kuna mtu anawaambia huyu amebadilika, huyu amekutana na Yesu.
To nitie ng'ama ne nyiso ni ng'ani olokore. Ng'ani oromo gi Yesu.
Unahitaji Barnaba.
Onego irom gi Barnaba.
Hata Yusufu vile alikuwa amepakwa mafuta, ilibidi mtu mwingine aongee kwa niaba yake.
Yusufu kata kane osewire mo, nochuno mondo ng'ato owuo e loye.
Yusufu ako kwa jela, lakini kuna mfungwa mmoja mwenye lazima ataambia Farao kuna mtu kwa jela anajua kutafsiri ndoto.
Yusufu nie jela. Nitie ng'ama nie twech moro ma nyaka to nyis Farao nitie ng'ato e jela ong'e loko lek.
Nataka nichafue himaya, watu wataongea kukuhusu hata kama umelala.
Adwa mondo aketh wuoyo kuomi kata kinindo e kanisa kama ji ok dwarno, ji biro orji, dhiuru Dudi, nitie ng'ama chango kanyo, ng'ano obedo ka, ji wuoyo kuomi kawuono, ok wanyal dhi wate manyo jotuo, nyaka wabed gi ng'ato ma nyaka nyis jatuo ni bi.
Kwa hiyo kanisa yenye watu wanachukia, watu watatumwa, wataambiwa endeni Dudi, kuna mponyaji pale. Kuna mtu amekaa hapa, watu wanaongea kwa niaba yako leo, sababu hatuwezi enda kwa hospitali kutafuta wagonjwa. Lazima tuwe na mtu mwenye ataambia mgonjwa kuja. Hatuwezi tafuta waliofungwa, lazima kuwe na mtu wa kuambia mfungwa kuja.
Kata manyo jotwech, nyaka bed ng'ato manyalo ng'ama otwe ni bi.
Ndio maana hata wewe uliambiwa coordinator ukakuja.
Nonyisi coordinator mibiro, ng'ama noriwi, ng'ama nonyisi omo gi bi.
Sijui ni nani alikuunganisha. Kuna mtu alikwambia kuja, ninashuku ni Karo. Chairman, haukukuja tu, kuna mtu alikuunganisha.
In ok nibiro abira, ng'ato noriwi.
Ninashuku ni Mama Vivian, yeye ndiye alikuunganisha.
Osamoro mama Vivian, in ema noriwi.
Asingekuunganisha haungejua mimi.
Noriwi, ok ine ng'eya.
Kutaneni na watu ambao watawaunganisha.
Romuru gi jogo mago riwou.
Ninajua uko na mawazo mazuri, unashangaa utafanyaje.
Paro gi paro maber. Ikia ni ibiro timo nang'o?
Kuna watu wanaweza kukuinua, kuna mahali unaweza jazwa, kuna mahali unaweza barikiwa, kuna mahali unaweza jenga, kuna mahali unaweza onyeshwa.
Jomoko nyalo ting'i malo. Nitie kama inyalo pong'. Nitie kama inyalo gwedhi. Kama inyalo gero. Kama inyalo nyisi.
Lakini lazima ukutane na Barnaba aongee kwa niaba yako.
Lakini nyaka irom Barnaba. Wuoyo ang'eyo.
Najua babako amekutenga, amesema wewe si mtoto wake.
Wuoru osekwedi. Koro ki nyathine.
Ninajua bwanako ametoroka, hataki kukuona, hatuendi kujibembeleza.
Ang'eyo. Wuoru oseringo. Ok odwa neni. Ok odwa sando.
Tunakutana Barnaba ataongea kwa niaba yetu.
Wadhi Barnaba. Wuoyo.
Ninajua shemeji zako wamekuchukia, hatuendi kujibembeleza, hatuendi kujitetea.
Ang'eyo. Wuocheni. Chai. Bisingore. Bisingore.
Tunahitaji Barnaba aongee kwa niaba yetu. Tuko tayari leo.
Uikoru.
Nataka nisumbue mtu, nataka nitese anga.
Uikoru. Wuo.
Barnaba anaongea kwa niaba yako.
Barnaba. Owe Barnaba.
Barnaba anasimulia sifa zako.
Oh,
Barnaba anajua chenye uko nacho.
Barnaba.
Barnaba atakuunganisha na watu. Labda umetengwa, labda umekataliwa, labda umedharauliwa.
Chai.
Najua chenye kinafanyika. Ndoa imeharibika, maisha imeraruka. Kama hautakutana Barnaba, hauwezi julikana. Kutana Barnaba. Barnaba wako atakuunganisha. Barnaba wako atakuunganisha. Unaweza enda kutafuta kazi, lakini kama hauna Barnaba utaonwa ovyo.
Inyalo dhi manyo tich. Kionge Barnabas, ibiro chalo ka nono.
Lakini ukikuwa na Barnaba utapita na ufike.
To ka in gi Barnabas, ibiro kalo michop.
Siku moja nimekuwa nikiwa Kisumu,
Chieng' moro achiel ne en Kisumu,
nikiwa kwa ofisi ya Lands,
ka nie ofis mar jo Lands,
nikaenda kutafuta mkubwa,
nadhi manyo jatelo,
wakanifukuza kama umbwa.
to ne giriembe ka guok.
Kabla niongee, wacha nionyeshe mama.
Kapok awuoyo mondo anyisu, wanyis mama,
Wacha nionyeshe mama. Nataka nimuonyeshe title deed ya plot yake.
adwa ni anyis mama title deed mar lope.
Hajaona, ndio nataka kuona mara ya kwanza.
Pok oneno eko odwaro yo kawuono odiochieng' mokwongo.
Mama, baba yetu alikufa, hakuwaiona hii kitu.
Mama, baba ne otho, ne pok oneno ma title deed, gima ne gimayi, gima ne gikawo.
Ona title deed ya plot yako yenye walikuwa wamekunyang'anya, yenye walikuwa wamechukua. Ona, ona title deed ndio.
Ma title deed maru, ma title deed, ma title deed mar mamana, ma title deed mar mamana,
Sijui kama kuna mtu ana title deed ya mamangu. Title deed ya mamangu. Title deed.
title deed
Ona majina. Cedric Otenyo ni mtoto wa Noleka.
mago nying Cedric Otieno nyathi Noreka,
Walter Olwenyi Ngolo ni mtoto wa Noleka.
Walter Olwenyi Ngolo nyathi Noleka.
Caleb Jumba ni mtoto wa Noleka.
Caleb Juma nyathi Noleka.
Na hii ploti shemeji ya Noleka alikuwa amechukua.
To plot Yor Noleka nokawo.
Na mzee wa Noleka alikufa kama hana title deed.
To jaduong' Noleka notho koonge title deed.
Lakini leo Noleka amepata title deed.
Kawuono Noleka oyudo title deed.
Nataka niharibu maisha ya watu mahali.
Aji nyaka warom gi Barnabas.
Lazima tukutane na Barnaba. Wacha nikupigie story.
Adwa miyi mbaka.
Nilipoanza safari ya kutafuta title deed,
Kana achako wuoth mar dhi manyo title deed, ok nang'e nadhi donjo kanye.
sikujua nitaingia wapi. Sikujua nitaongea na nani.
Ok ang'e nadhi wuoyo gi ng'a.
Lakini kufikia sasa niko na marafiki.
O sani an gosiepe.
Lakini nilipoenda siku ya kwanza, nilikuwa nimeenda kwa ofisi ya harusi.
To kana adhi odiochieng' mokwongo, nadhi e ofis mar jo arus mar
Harusi ya ndoa. Kwa hivyo nilipoenda kwa ofisi ya ndoa, nikazunguka, nikazunguka, nikazunguka.
naluoro, naluoro, napenjo, ofis mar lands ni kure?
Nikauliza, ofisi ya lands iko wapi? Sina chochote.
Aonge gimoro, aonge gimoro jaduong' Bishop, aonge pesa.
Sina chochote mzee Dishon. Sina pesa. Hii title deed imechukuliwa kwa 55,000, lakini saa hiyo sina pesa.
Title deed ma akawo siling 50,000. To seche go aonge pesa.
Na ninataka kuongea na mkubwa.
Tadwa wuoyo gi jatelo.
Babangu si mkubwa, mimi sifanyi kwa serikali.
Wuon ok jatelo, an ok ati kod sirkal.
Sina mshirika mwenye ako huko.
Onge ng'ama ng'e matiyo kuno.
Nilipoenda kwa ofisi, nikafukuzwa kama umbwa.
To kana dhi ofis, noriemba ka guok.
Na Roho wa Mungu akaniambia, viatu yako ni chafu, enda upake rangi.
To Roho Nyasaye nonyisa wuoche ni olil. Dhi iwir rangi.
Nikaenda kupaka rangi.
Nodhi wiro rangi.
Nikakaa kwa mtu wa kupaka rangi,
Nodhi ka ng'ama wiro rangi wuoche.
na nilikuwa nimefunga tai, nimeka koti.
To node tai. Orwako koti.
Mtu wa kupaka rangi anaanza kuniuliza maswali.
Jawir rangi ni ochako penja weche.
Ananiambia, na wewe ni pastor?
Onyisa, in jadolo?
Ndio.
Eh.
Sina shida sababu ameona tai.
Ok aonge richo nikech oneno tai, ade tai.
Na tena labda amenionako mahali.
To samoro be osenena.
Sababu hata Eldoret mzee Dishon tulipata mtu mwenye anatujua.
Elda ng'ama ong'ewa.
Tulipata mtu mwenye anatujua.
Ne wayudo ng'ama ong'ewa.
Sisi hatumjui.
Wan wakiaye.
Kumbe anatuonea hapa, hata sasa anaona.
Kata samoro nenowa.
Hata sasa wanaona hapa.
Kata sani wan ginenowa.
Uko na viewers wangapi sasa?
In gi viewers adi kanyo?
Uko na viewers wangapi hapo sasa?
In gi viewers adi kanyo?
Wanaangalia sasa hivi.
300 manenowa sani.
Habari yenu? Watu 300. Watu 300 wanaangalia saa hii.
Ji 300.
300, 300. Watu 300 sasa hii wanafuatilia saa hii.
Ji 300 nenowa.
Saa hii wanaona 300.
Sani ji 300 nenowa.
300 wanaona hapo.
Ji 300 nenowa kacha.
Sasa hivi.
Kama sani.
Oh, Christine.
Kristi.
Leo ni leo.
Kawuono en kawuono.
Huyu mtu wa kupaka rangi ananiuliza,
Jawir rangi ni nyisa.
na unatafuta nini huku?
Timanyo ang'o koni?
Kwani huyu mtu naye?
Kwani ng'ani bende?
Karibu nimuulize, unaniuliza nini?
Adwa penjo to ipenjo ang'owa?
Nikamwambia nimekuja kutembea tu.
Anyise nabiro mana bayo.
Kutembea tu pastor.
Baya baya jadolo.
Sema penye ulikuwa unaenda.
Wachna kuma nidwa dhiye.
Nikamwambia mimi natoka kwa lands.
Tanyise ni an aa Kalands.
Oh, umetoka kwa lands.
Ia Kalands.
Na huku niambia?
To kiwachona,
Nikashangaa, mimi niambie mtu wa kupaka rangi.
obuoge to anto anyis jawir rangi.
Mtu wa kupaka rangi nimwambie naenda kwa lands.
Jawir rangi awachone. Nadhi Kalands.
Akaniambia umehudumiwa?
Owacho ni to bende osekonyi.
Nikamwambia Akaniambia hawajakuhudumia, sio?
Anyise ni to nyisa ni nere pok gikonyi.
Sungeniambia.
Donge di wachona?
Nikamwambia kwani kuna nini?
Takoni ang'o mantie?
Hii simu nililetewa kwa kesha kutoka Nairobi hii.
Simu nokelna e kesha ka an Nairobi.
Akaniambia nipe hiyo simu.
To ng'isa ni miya simbi no.
Nikashangaa, touch screen, touch.
To abuok ni touch screen.
Mtu wa kupaka rangi atakimbia.
Jawir rangi.
Akaniambia nipe simu.
Ong'isa ni miya simi.
Akachukua simu yangu.
Okawo simbani.
Akaniambia toa password.
Okona ni gol password.
Huyu mtu ako na shida gani?
Ng'ani nigi chandruok.
Si upake rangi.
Ok iwir rangi.
Mimi nimekuja kupaka rangi.
An abiro wiro rangi.
Akaanza kufinya namba kwa simu.
Ochako diyo nembni e simbano.
Akaweka hivi kwa masikio yake.
Okete ite.
Na mimi nikakuwa chonjo, akisimama nimkabe.
Tambe ambe abedo chonjo kapo ni ochung' ta amake.
Nimkamata asiende ndani.
Amake matek kik odhigo.
Nikasikia akapiga akasema hello.
Tanyo kowacho ni halo.
In kanyo.
Kanyo.
An gi wendo abiro godo.
Niko na mgeni nakuja naye.
In intie.
We huko. Ndio.
Wabiro sani.
Tunakuja saa hii.
Ni lunch hour.
En saa lunch.
Lakini anaambia mtu, na mimi najiuliza anaongea na nani?
Mapano nyiso ng'ato. To an be apenjo to owuoyo gi ng'a?
Sasa mimi na mtu wa kupaka rangi.
Koro an gi jawir rangi.
Nani anataka apeleke mwingine wapi?
Ng'ano monego ter wadgi kamoro?
Oh my God. Hata kama niko na anointing, kumbe nahitaji mtu akunipeleke mahali.
Kata ka an gi wir. Kare onego ayud ng'ama nyalo tera.
Nikaanza kumfuata nyuma.
Achako luwe chien.
Tukaingia penye nimefukuzwa.
Kama non oriemba.
Ninaona watchman anamwambia, oh.
Ka watchman nyise ni jatelo.
Tukaingia.
Wadonjo.
Ni mchafu tu.
Olil.
Tukaingia kwa mlango.
Wadonjo dhoot.
Tukapata watchman wenye wameenda Kisumu Lands, mnajua hiyo mahali inafungwa sana.
Watchman jomodhi Lands kuondego olor kabisa kabisa.
Inafungwa sana sana sana. Tulipofika na ule huyu mwenye niko naye huyu wa rangi
To kane wachopo, to jawir rangi ma an go ni onyiso watchman mane dhoot ni wadonjo iye ka.
akaambia huyu mwenye kwa mlango, tunaingia hapa ndani. Akafungua mlango.
Oyawo dhoot. Hey.
Tukaingia ndani.
Wadonjo iye.
Nole hata kama unanikasirikianga saa zingine unashangaa tu unakasirikianga nani?
Nore kata samoro ikechoga koda, kecha kecha koda.
Sijui unakasirikianga nani saa zingine.
Akia ni kochonega ng'awa.
Uko na mtoto mwenye ni baraka sana.
In gi nyathi ma nigi gweth mang'eny.
Hii kitu kama hii bwanako alikufa kama hana.
Kama gichuori notho onge go.
Hata ndugu zake hawana wengine.
To wetene moko onge go.
Tulipoingia, huyo mkubwa mwenye nataka kuona, mwenye umuoni kama hauna appointment, ninamuona kwa sababu ya mtu wa kupaka rangi.
To kane wadonjo, jatelo manadwa neno no, ma ok inyal neno ko aneno nikech jawir range
Wakaanza kuongea, wanaongea Kijaluo, wanafikiria sisikii.
owuoyo, giwacho dholuo, giweno ok awinj.
Huyu mtu wa rangi anasema, huyu ni pasta wangu,
Jawir range ni owacho, ma jadolona
amekuja hapa amefukuzwa,
biro kaka oriembe,
ako na shida, ploti yao baba yao mwingine amewanyang'anya,
en gi chandruok. Plot gi moro wuon gi moro ok omayogi, to gin gionge wuon gi, wuon gi notho to oriembe ka.
na hawa hawana baba, baba yao alikufa na amefukuzwa hapa, nataka umsaidie.
Adwa ni konya.
Nikasikia huyu mkubwa akamwambia, nitamsaidia shemeji.
To ni wacho, owachone, abro konya. Kumbe kare,
Kumbe huyu mwenye anapaka rangi ni shemeji ya mkubwa.
jawir range ni en yuor jatelo.
Nataka nikwambie mwenye umekaa hapa, mahali penye unaenda, mahali penye unaenda, antena, mahali penye unaenda, antena ya microphone, mahali penye unaenda, mahali penye unaenda, kuna mtu anajua njia.
Adwa nyisi ng'ama obedo kumidhiye, no, kumidhiye no, kumidhiye no, kumidhiye no, nitie ng'ama ong'eyo.
Hiyo biashara yenye unataka kuanza, kuna mtu anajua njia.
Ohala midwa chako no, nitie ng'ama ong'eyo.
Mimi mpaka wa rangi, yeye ndiye aliniongoza akanionyesha njia.
Un ojawir range, en ema notelona monyisa yo
Singefika kama singepelekwa, na kwa sababu nilipelekwa, sasa niko na rafiki, sijatumia hongo, lakini nilipelekwa, niliunganishwa.
machopo kadinok otera, to nikech notera, sani an gosiepna, pok atimo somo mak manotera, noriwa.
Nataka mwenye umekaa hapa, kama unasumbuliwa, pesa za mzee wako, pesa za mama yako, pesa za dada yako, pesa ya boma yenu, biashara yako, masomo yako, certificate yako, watu hawakujui, lakini leo naita Barnaba mwenye atakuunganisha.
Adwa ng'ama obedo ka kichandi, pesa chuori, pesa mamani, pesa nyameru, pesa dalau, ohandi, sombi, certificate mari, jokiei, kawuono aluongo Barnaba noriwi, Barnabas oriwi,
Naita Barnaba mwenye atakuunganisha. Ninaita Barnaba mwenye atakuunganisha. Ninaita Barnaba mwenye atakuunganisha.
Barnabas adwaro Barnabas adwaro.
Naita Barnaba mwenye atakuunganisha. Mungu alinipea hiyo roho.
Nyasaye nomiya chunyno.
Hiyo si peke yake yenye nimewahi ona.
Ok mano kende masene.
Tulienda Eldoret, tukafanya ajali ndogo, ikabidi tununue taa.
Ne wadhi Eldoret. Ne wabiro ajali matin. Nochuno mo wanyiew taya.
Hatujui Eldoret, hatujui tutafanyiwa nini, hatujui tutapelekwa wapi.
Ok ne wang'eyo Eldoret. Wakia ni botimnwa ang'o. Wakia ni boterwa kure.
Lakini nilipokanyaga miguu, nikaingia kwa duka, nikapata mtu mwenye sijawahi ona, lakini amenijua, na kwa sababu yake wale watu wa fujo walinyamazishwa, wale watu wa vita walinyamazishwa.
Mak mana kane nyono kacha. Tanyono e duka. Tayudo ng'ama pok naneno. To ng'eya. To nikech en joka noling', noling'.
Taa yenye ningenunuliwa bei ghali nikauziwa bei rahisi.
Manyiewo nousna mayot.
Kutana na Barnaba, kutana na muunganishi, kutana na muunganishi, kutana na mtu mmoja kuunganisha, kutana na mtu mmoja kuunganisha.
Rom gi Barnaba. Rom ng'ama nyalo riwi. Rom ng'ama nyalo riwi.
A connector,
Rom ng'ama nyalo riwi.
Cedric, mimi nimekuja kununua.
Openje inyepo to an abiro nyiepo.
Kumbe huyu ni mshirika. Sasa wanakuona watu 300, watu 300, watu 300.
Kara shirika. Agoni. Agoni. Agoni.
Najua sasa wameongezeka hayo.
Agoni.
Wanatuona.
Ginenowa.
Mungu ameniunganisha na sijaunganishwa tu.
Kariwowa. Kariwo.
Nilikutana Daniel mwenye ameniunganisha na hawa. Kutana na mtu mwenye atakuunganisha. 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 Kutana na mtu.
Mabro riwi.
Najua unatafuta kazi ya uaskari, lakini Mungu ataleta mtu wa kukuunganisha.
Ang'e ni imanyo tich. Nyasaye biro kelo ng'ama biro riwi.
Najua wamedharau boma lako, lakini kutatokea mtu wa nguvu.
Ang'e ni gisechayo dalani. Ng'ato biro biro kanyo man gi teko.
Najua wanakucheka, wanasema una penye unaenda, lakini Mungu ataleta connector.
Ang'e ni ginyieri onge kuma idhiye. Nyasaye biro kelo ng'ama riwi.
Mungu ataleta spokesperson, ataongea kwa niaba yako, atasema hii shamba ni yake, atasema hii kazi ni yake.
Nyasaye biro kelo ng'ama biro donjo. Obiro wuoyo e niaba. Obiro wacho ni puodho ni mare. Otijni mare.
Wanataka kufukuza sokoni, wachukue nafasi yako, lakini Mungu ataleta mtu.
Idwa riembe e chiro. Ikaw kari. Nyasaye biro kelo ng'ato.
Si kwamba wewe umehongana, lakini Mungu atawaambia hii ni nafasi ya huyu.
Ok ni kelo nyiso gimoro. Nyasaye biro nyisogi. Ma kar ng'ane.
Mnataka kupokea huyo?
Kaw ng'ani.
Mko tayari kumchukua? Barnaba!
Barnaba.
Barnaba!
Barnabas.
Barnaba!
Barnabas.
Barnaba! Barnaba! Barnaba!
Barnabas.
Barnaba!
Barnabas.
Barnaba!
Barnabas.
Barnaba! Ninashangaa mimi ningefikaje kwa Jabuya, mzee wa Nairobi tajiri?
Awuoro an. Dachopo nade ka jabuya. Jaduong' ma momewo mar Nairobi.
Singefika kwa Jabuya hivi hivi.
Ok nanyal chopo ka jabuya
Nilipoenda kuzika matanga Mumias, mahali wanaita Ikoli, nilipoenda kuzika, kuna mzee aliletwa mgonjwa mgongo, nikapuuza, nikataka nizike.
Kana dhi iko Mumias. Kamiluongo ni Ikori. Kana dhi iko. Jaduong' manokel. Mane tuo nding'e. Nachayo. Nadwa naiki.
Nilipomaliza kuzika, nikamwambia kuja tuombe.
Kana tieko iko. Nakone ni bi walem.
Shemeji ya mama Esther, Mungu akaponya huyu, anaitwa Baba Saumu.
Yuor Mama Esther. Nyasaye nochange. Iluongo ni Mama Saumu.
Waliporudi Nairobi, kumbe Mama Saumu ako kwa chama na matajiri, akapiga story, mzee wangu aliombewa na Cedric ako Bunyore, peleka Emma, peleka Emma, atapona kifafa yake.
Kane gidok Nairobi. Min Saumu ni. En e chama. Gi jomohewo. Nogo mbaka. Jaduong'na. Nolamne. Gi Cedric. Bunyore. Ter Emma. Ter Emma. Obiro chango. Onyulo.
Na leo hii napanda ndege, na leo hii nangoja gari, na leo hii nimeunganishwa.
Kawuono ni. Aidho ndege. Kawuono ni. Arito mtoka. Kawuono ni. Aseriwa.
Kutana na Barnaba, na Barnaba, kutana na Barnaba.
Ro. Barnabas. Barnabas. Barnabas.
Ningeenda Nairobi nisimame kwa town, singepata Jabuya, hangenisikia.
Nadhi Nairobi machung' e town. Nok anyal yudo jabuya. Nok anyal winja.
Lakini kupitia mzee maskini nikapata mtu.
Koluwore kuom jaduong' ma modhier ni naromo gi ng'ani.
Siku moja mama Toto akakuja, nikaona mama fulani anamfuata.
Chieng' moro achiel. Mama Toto nobiro. Oneno ka miyo moro luwe.
Mama amechoka, mama amelia, mama ako na moyo mgumu.
Miyo mo ol. Mama ywak. En chuny mapek.
Sikujua huyu mama atanunua vyombo vya kanisa.
Ok nang'eyo. Mama ni biro nyiewo gik moko ma kanisa.
Mtu aliniunganisha ni mama Toto.
Ng'ano noriwa. Mama Toto.
Nataka niwaambie, Mungu akuunganishe, Mungu akuunganishe.
Anyisou. Nyasaye mondo oriwi. Nyasaye mondo oriwi.
Unganishwe na advocate, unganishwe na daktari, unganishwe na polisi, unganishwe na watu wakubwa, unganishwe na surveyor, unganishwe na watu wakubwa.
Nyasaye mondo oriwi. Nyasaye mondo oriwi.
Kuna mtu anakubali kweli?
Oh, kaw kawuono.
Chukua na nguvu, chukua na nguvu, chukua na nguvu.
Gi teko. Kaw gi teko. Kaw gi teko.
Oh, a connector.
Jarit.
Hata kama uko na uwepo mkubwa, lazima ukuwe na kiunganishi.
Kata iduong' machal nade, ibed ng'ama nyalo riti.
Ukiniuliza nilipataje GS, kipenja kipenja na yudo na.
Inyalo kipenja ni nayudo GS nade.
Ukiniuliza nilipataje GS, nitakwambia kuna mama walimtusi, amezaa mwendazimu, na kumbe huyu ni kiunganishi.
Kipenja nayudo GS nade. Abiro nitie miyo moro. Ne giyanyo. Onyuolo janeko. Kare ma en e rip.
Alifikiria anaongea na Mebo, kumbe Mungu anaona GS.
Noparo. Owe nowuok gi mebo. Kare Nyasaye neno GS.
Ukiniuliza nilipataje karani wa main church, nitakujibu kuna mfanyikazi mwenye watu walidharau kupitia kwa
Kipenja naromo nade. Kara man men my church. Abiro duoki. Nitie jatich moro mane ji ochayo. Okalo kuome.
where you are going, there's somebody who was there.
Kama idhiye no nitie ng'ama nene kanyo.
Promotion yenye imezuiwa na ikutanisha na wewe kwa jina la Yesu.
Promotion motamore Orom gi Yesu.
Mishahara yenye mnangoja iongezwe, mkutana nayo kwa jina la Yesu.
Mshahara murito orom godo
May God locate your Barnaba. Mungu alete Barnaba wako.
Nyasaye mondo okel Barnaba mari.
Ukiniuliza mtu amenunuaje shamba, nitakwambia kuna mtu alimuunganisha.
Kipenja kaka nanyiewo puodho ni aromo gi Barnaba.
Na ni ukweli, hata wewe hukujua landlord wa Ramula.
Adwa ng'eyo landlord mar Ramula.
Tangu uzaliwe haukujua mtu wa Ramula.
Nyaka ne nyuoli pok ing'eyo ng'at Jaramula.
Lakini kuna mtu mwenye alikushika mkono akakwambia kuna shamba Ramula.
Nitie ng'ama nomako lweti motera e puodho.
Huyo ndio kiunganishi.
Mano e ng'ama riwi.
Mungu awakutanishe na viunganishi.
Nyasaye mondo omiyi jariw.
Mungu awakutanishe na connector.
Nyasaye mondo omiyi jarit.
Sisikii watu wenye wana furaha
Ok awinj